Ibada ya ajabu. Hongereni kwa wale mliopiga kura tayari. Maana kusikiliza na kuheshimu sauti ya viongozi wetu pia ni muhimu. Hata mimi nimepiga kura. Kwa hiyo jioni ya leo nataka nizungumze juu ya karama ya imani. Karama ya imani. Nimeona mtu mmoja anateremka tu kwenye bajaji hapo getini hapo, anashuka, mguu wake ukaingia kwenye hayo mashimo. Amepata shida sana huyo mke wa mtoto wa Msaki. Lakini tumecheki baadaye hapo tumeona mguu wake umechubuka tu, hajavunjika, shetani ameshindwa kabisa. Lakini hapo hapo langoni kwa kuingia kanisani, shetani hana adabu kabisa. Yaani kama kuna adui hana adabu ni Ibilisi anayeitwa shetani. Hana adabu kabisa. Na leo nataka nizungumze juu ya karama ya imani. Mimi nilicheka hata na mama nikamwambia huyu Mungu ni wa ajabu, kwa sababu ujumbe uliohubiriwa Jumapili mimi nishaandaa somo hili. Aliponiambia na kitu anakuja, nikamwambia haya, simama uhubiri. Lakini kanaendelea naangalia anachohubiri na nilichoandaa, nikawa na tabasamu moyoni mwangu. Kwa hiyo nimeona niwaletee maneno makubwa ya ajabu sana. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12, Korinto wa kwanza ile sura ya 12, ukianzia mstari wa 4 ni mistari inayoonyesha au inazungumzia sana masuala ya karama. Masuala ya karama, ile sura ya 12. Lakini mimi leo nilikuwa nimejielekeza kwenye karama ya imani, karama ya imani. Mstari wa 4 unasema, basi pana tofauti za karama. Sema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja anapewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Mstari wa 8 sema, maana mtu mmoja kwa Roho anapewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yule, au katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Sema amina kubwa sana. Kwa hiyo jioni ya leo, tamani Roho Mtakatifu akugawie karama ya imani. Maana si anagawa. Utamani sana utakaposikiliza maneno haya, yani ya kuambukize kitu fulani cha muhimu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninapokuwa nazungumza juu ya karama ya imani, nataka nikupe tafsiri nyepesi kwamba karama ya imani ni zawadi maalum ambayo mtu aliyeokoka akajazwa na Roho Mtakatifu Basi unapewa na Mungu zawadi hii ya karama ya imani. Ni zawadi. Zawadi. Narudia, ukiokoka ukajazwa Roho Mtakatifu, ndani ya Roho Mtakatifu hutaishia kunena kwa lugha, lakini Roho Mtakatifu akikuona moyo wako na kiu yako, anakupeleka hatua nyingine ya mbele zaidi ya kuanza kukupa zawadi. Na mojawapo ya zawadi ya muhimu na ya lazima kwa mtu aliyeokoka ni karama ya imani. Takuonyesha tu baadaye leo kwa nini karama hii, unaona, inabeba, iko juu ya karama za kuponya, iko juu ya karama za miujiza. Karama ya imani ni zawadi ya pekee sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Au kwa lugha nyingine, naendelea tena kutafsiri. Karama ya imani ni mtu kupewa uwezo wa kiungu. Unapewa uwezo wa kiungu unaokuwezesha kumwamini Mungu bila kuzuiliwa na sababu nyingine zozote za kibinadamu. Huo msingi ni wa muhimu. Karama ya imani, ukikuta mtu aliye na karama ya imani ni mtu ambaye amepewa zawadi, amepewa uwezo wa kiungu, na uwezo ule unamwezesha kumwamini Mungu bila kuzuiliwa na sababu nyingine zozote za kibinadamu. Ziko sababu nyingi za kibinadamu zinazofanya imani za watu kuyeyuka. Yako mazingira ambayo mtu akiyapitia imani yake inayeyuka. Yako mambo ambayo mtu akikutana nayo imani yake inayeyuka. Lakini aliye na zawadi ya karama ya imani, kama tutakavyoangalia jioni ya leo, yeye amepewa zawadi maalum. Yu tayari akishamwamini Mungu, hata mahala kuna bahari, imani yake haioni bahari, inaona Mungu anaweza. Hata kama macho ya kawaida yanaona jambo hili ni gumu, aliye na karama ya imani analiona jambo hili ni jepesi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini maana ya tatu, mtu aliyepewa karama hii ya imani au zawadi hii ya karama ya imani anapewa uwezo wa kuliamini neno la Mungu na kulitegemea kwa 100% bila kujali kitisho cha aina yoyote ile kitakachosimama mbele yake au kitakachosimama kinyume na lile neno. Hiyo point nimeipenda sana hata wakati natafakari maneno haya mimi mwenyewe. Nirudie ili uandike vizuri. Maana ya tatu ya karama ya imani ni unapewa uwezo wa kuliamini neno la Mungu na kulitegemea kwa 100% bila ya kujali kitisho cha aina yoyote ile kitakachosimama mbele zako. Nafurahia sana ibada ya jioni ya leo kwa sababu ni sikukuu. Kwa hiyo niliwaambia natamani muje na neno la kuambia. Wale mliokuja mtavuna. Na nimemwambia Mungu, hebu wagawie leo zawadi hii, karama ya imani. Haya maneno, ili neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Lakini bila karama ya imani, wakati mwingine mengine utayasoma kama historia.
Utayasoma kama hadithi, hayawi hai kabisa, hayawi hai kabisa. Lakini mtu aliye na karama ya imani, haleluya, haleluya, mwambie mwenzako, aliye na karama ya imani, neno la Mungu kwake linakuwa hai ndani ya moyo wake, na neno la Mungu linamfanya awe jasiri. Sema, linamfanya awe jasiri na kulitumainia hili neno kama sauti yake ya mwisho katika ulimwengu huu. Yaani kwake hakuna sauti nyingine tena ya kumbabaisha, lakini anapolisoma neno la Mungu linavyosema, hiyo ndo inakuwa final say katika maisha yake. Hata kama wanadamu watakuja na maneno mengi, lakini akilisoma neno la Mungu na karama hii ya imani, ana zawadi hii ya imani, ana uwezo ndani yake unaomwezesha kuliamini hili neno la Mungu kama sauti yake ya mwisho, bila kujali vitisho vinavyosimama mbele yake, bila kujali mazingira ya aina yoyote ile, yeye kwake neno hili linakuwa ndiyo sauti yake ya mwisho. Haleluya, haleluya. Hebu tusome Nyakati wa Pili ile sura ya 32. Nyakati wa Pili ile sura ya 32. Nianze kukupa maandiko kidogo, alafu nitakuja kukuambia kitu cha muhimu kiko huko mbele. Nyakati wa Pili ile sura ya 32. Niruhusu msomaji wangu usome ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, japo nilikuwa nataka ule mstari wa 7 tuna wa 8, lakini ili tuweze kwenda vizuri, anza mstari wa kwanza, ukifika mstari wa 7 tusome nyuma yako.
Amina. Amen. Ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya marago juu ya miji yenye maboma, akadhania ya kwamba ataipata iwe yake. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemchem zilizokuwa nje ya mji, nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemchem zote na kijito kilichopita kati ya nchi, wakisema, kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawa na minara na ukuta wa pili nje, akaongeza nguvu ya Milo katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele. Akaweka maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye.
Msiogope.
Kwake uko mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda.
Haleluya. Sema, Hezekia akawaambia watu, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja na yeye, kwa maana yuko mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake huyo Senakeribu huko mkono wa mwili, ila kwetu yuko Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Sema, watu wakayategemea Hayo maneno ya mfalme Hezekia. Sema amina kubwa sana. Hezekia akiwa na zawadi hii ya karama ya imani, ana macho ya kuona tofauti na haya macho ya binadamu yanavyoona vitisho. Yeye ana macho ya kumwona Mungu mkuu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Unajua, nilikuwa nimehubiri Sibuka asubuhi. Isaya wakati anatabiri habari za kuzaliwa kwake Yesu, alisema moja ya sifa ya Yesu ni kwamba atakuwa na uwezo wa kifalme mabegani. Na nikasema mfalme yeyote ili awe mfalme ana uwezo kifedha, ana uwezo kijeshi. Hata rais akija hapa anasema barabara hii ijengwe, yeye ana uwezo wa fedha. Hata kama yuko waziri wa fedha, mwenye matamko ya mwisho juu ya fedha za Tanzania ni nani? Rais. Ana uwezo kijeshi, anaweza akasema majeshi tokeni, na majeshi yanaenda. Sema amina kubwa sana. Sasa tunapookolewa, Yesu anapoingia ndani yetu, ni muhimu ukapokea karama ya imani. Yaani unapokea uwezo usio wa kawaida, usiomwogopa adui, usiotishwa na mbwembwe zake, usiotishwa na chochote alicho nacho. Unakuwa ni uwezo ambao wewe unaliamini neno la Mungu na Mungu mkuu kuliko yanayoonekana kwenye macho haya. Hii amina haijafika mahala ambapo Roho Mtakatifu angetamani ufike. Yaani natamani ushangilie. Wapendwa wangu, yani ukipata neema ugawie hii zawadi hii ya karama ya imani, unatembea katika dunia hii kifua mbele. Ni karama itakayotuvusha. Unajua Yohana alisema, na huku ndiko kushinda kunakoshinda ulimwengu. Akasema kinachoshinda ulimwengu ni nini? Hiyo imani yenu. Walipogawiwa mitume wa Bwana Yesu karama ya imani, hawakutishwa, hawakuogopa. Walipokuwa na karama ya imani akina Shadraka, Meshaki na Abednego, hata ungechochea moto mbele yao, wao hawaoni moto, wao wanamuona mkuu wa moto yuko mbele yao. Sema amina kubwa sana. Kwa hiyo karama ya imani akiipata mwamini atatamba katika dunia hii. Wakati watu wanapiga yowe, jitu lililo na karama ya imani linasema tofauti. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Wangapi wananielewa? Haleluya, haleluya. Yaani ukiwa na karama ya imani, mshike mwenzako kumwambia ukiwa na karama ya imani, wakati wengine wanasema hili haliwezekani, wewe unasema hili linawezekana. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Natamani mgawiwe karama hii ya imani. Mimi ndugu yenu namshukuru Mungu ninayo. Sinayo ile zawadi. Haleluya, haleluya. Hezekia anawaambia watu, kwake huyo mfalme Senakeribu uko mkono wa wanadamu, anategemea majeshi na anajivunia ukubwa wa jeshi lake, lakini hapa kwetu hapa yuko Mungu mkuu ambaye yuko tayari kupigana. Na Mungu mkuu akiingia vitani anasambaratisha hivyo vijeshi vya kibinadamu kufumba. Labda nikuongezee maandiko mengine tumeyazoea, lakini hebu nisomee kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Soma tu kuanzia mstari wa 10 twende mpaka mstari wa 14.
Mstari ule wa 10, Biblia inasema, hata Farao alipokaribia Wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Sasa kabla sijafafanua maandiko yale, andika pointi hii. Silaha mbaya na ya hatari sana anayoitumia shetani. Silaha mbaya na ya hatari sana ambayo shetani anaitumia na ambayo imemfanya afanikiwe sana ni silaha ya vitisho. Wanangu kule nyuma nisingependa mkae, jazeni viti vya mbele, nina maana yangu. Kuanzia kwenye nguzo sogeeni mbele. Silaha mbaya sana, mwenye sikio hahitaji tena nirudie. Silaha mbaya na hatari sana anayoitumia Ibilisi na ambayo inafanikiwa sana, inayompa mafanikio makubwa. Hivyo sio kwa wanawake tu, hata wanaume msipende kukaa ovyo ovyo tu nyuma. Ni silaha ya vitisho. Yaani shetani ana tabia ya kutengeneza mazingira yatakayomfanya mtu aogope, atishike kutokana na anayoyaona kwa macho haya ya nyama. Ni mkakati wake. Unaweza ukasummarize wewe mwenyewe maneno, lakini nachotaka uelewe ya kwamba shetani silaha anayoitumia kubwa na ambaye imempa mafanikio makubwa sana ni silaha ya kutanguliza vitisho. Kitisho. Yaani kwa lugha nyingine, shetani ana tabia ya kutengeneza mazingira fulani. Mazingira hayo yatakupelekea tu kama mwanadamu uanze kuogopa. Na ukishaogopa tu tayari amefanikiwa. Ndio sababu ni muhimu karama hii ya imani Bwana akuzawadie. Kwa sababu aliye na karama hii ya imani, karama hii ya imani, moja ya kazi yake kubwa ndani ya moyo wa mtu inafukuza hofu, inafukuza uoga. Yaani jitu lililo na karama ya imani, yeye na uoga ni vitu viwili tofauti kabisa. Haleluya, haleluya. Na dunia hii bila kuwa na karama ya imani, dunia imejaa vitisho, imejaa vitu vya kutuogopesha kabisa. Sasa tumemuona Musa. Kwa kawaida wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430. Kwa hiyo waliujua ukali na ukatili wa Farao, na walijua jinsi ambavyo majeshi ya Farao yasivyo na huruma. Na mwalimu wa Jumapili akasema moja ya jambo ambalo adui analitumia sana kumjazia mtu hofu, unaona, anakutengenezea mazingira kwenye ufahamu wako kiasi unaridhika kuwa mtumwa. Kwa hiyo hawa Wakaona ni afadhali wawe watumwa wa Farao, wameridhika kiufahamu yale miaka walioishi miaka 430, ufahamu wao ukaona ni afadhali wawe watumwa, afadhali wawe watumwa. Na macho yao walipoyapiga namna hii, wakamuona Farao anakuja na majeshi, wakainua mikono ya kujisalimisha. Na kama Musa asingekuwa na karama ya imani ya kumuona Mungu mkuu aliye na uwezo wa kusambaratisha lile jeshi na kuliamini neno na akatamka matamko, ndio ulikuwa mwisho wa safari ya wana wa Israeli pale kwenye bahari ya Shamu. Ndio ulikuwa mwisho wa safari yao. Kwa nini? Mazingira yaliyokuwepo pale, mbele ni bahari, hawawezi kwenda. Sawa jamani ye? Sawa jamani ye? Huku Farao amewazingira na kuja kwa nguvu. Wafanye nini sasa? Ni kulia na kuinua mikono wawe mateka. Hayo ndiyo adui mazingira anayoyatengeneza kila inapoitwa leo. Mazingira. Lakini akawepo mtu mmoja, ashukuriwe Bwana, anaitwa Musa, aliyekuwa na karama ya imani, ambaye kwake yeye, kama nilivyotangulia kwenye utangulizi wangu, yeye anao uwezo wa kiungu ambao tayari ana uwezo wa kumwamini Mungu kwamba hata katika hili nitatoka. Hata katika hili Bwana anaweza, Bwana ana njia, Bwana atatengeneza njia. Anao uwezo wa kuamini. Yeye haoni akatishwa, lakini akirudi kwenye neno la Mungu anaona neno la Mungu kwake ndiyo final. Mungu ndiye amewambia nendeni katika nchi nzuri yenye maziwa na asali. Sasa haamini tena kwamba Mungu hawezi kusema alafu akawaua njiani. Never. Anajua watafika kwenye nchi nzuri iliyojaa maziwa na nini na asali. Hebu sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Mtu wa karama ya imani, Zaburi ya 20 mstari wa 7. Mtu aliye na karama ya imani, Zaburi ya 20 na ule mstari wa 7. Hebu sema maneno haya nyuma yangu. 20 mstari wa 7. Sema hawa wanataja magari. Hiyo sauti ndogo. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi zao, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, watu walio na karama ya imani hawatishwi na utajiri wa watu, wala hawababaishwi na uwezo wa mtu. Watajivunia hali zao, watajivunia elimu zao, lakini sisi tutajivunia jina la Bwana. Sijaona kama unajivunia jina la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hey. Yaani naomba sana Bwana kugawie zawadi hii mchana wa leo. Yaani ibada hii ilete faida kwako. Wewe ambaye umeacha sherehe ya kukaa nyumbani bure bure, umeingia ndani ya ibada hii. Na mimi nimetulia leo, nimekaa nimetulia kabisa. Bwana akanambia, na nataka nikwambie, ukifungua moyo wako siku ya leo inabadilisha historia yako.
Uione ibada hii kuwa tofauti na ibada ambazo umewahi kuhudhuria Jumatano. Leo uone ni ibada ya aina ya pekee yake kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni ibada ya tofauti kabisa. Hebu mwambie mwenzako, shetani usinitishe. Nimeshajua ndiyo mbinu yako unayoitumia. Nimeshaelewa unanitengenezea mazingira ili nibabaike, ili niogope. Lakini leo kwa jina la Yesu sitaangalia mazingira, nitamwangalia aliyeniumba, nitamwangalia aliyeniokoa. Hebu simama, sema kuanzia leo sitaangalia mazingira. Nimezaliwa wapi? Nina hali gani? Watu wananionaje? Ninaye Bwana wa mazingira. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, siwezi kutishwa tishwa na mazingira. Aliyeumba mazingira anakaa ndani yangu. Amen. Amen. Hebu kaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nasikia raha ndani ya moyo wangu ninapokuhubiria mambo haya. Hebu hema kidogo, sema kuanzia leo. Hebu soma kitabu cha Mhubiri sura ya 5, sura ya 11, kabla sijaingia kukuambia tabia anazokuwa nazo mtu huyu aliye na zawadi hii, aliye na karama ya imani. Maana kuna tabia 4 nataka nizizungumze leo, lakini kabla bado niko kwenye utangulizi. Tusome Mhubiri sura ya 11. Haya maneno nitataka tu wote tuyasome nyuma yangu. Mhubiri ile sura ya 11. Tena uyawekea alama kabisa. Ni maneno makubwa. Mstari wa 4 na wa 5. Piga kelele ya nguvu, sema mwenye kuangalia upepo hatapanda. Bado hiyo sauti, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye yaangaliaye mawingu hatavuna. We mama yangu watatu hapa, mbona usemi? Sema. Narudia tena, sema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye yatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa inavyokuwa tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mwambie ndugu yangu, kama ambavyo hujui njia ya upepo, lakini upepo si upo, wala hujui mifupa, hata kama una mimba inakuwaje ndani ya tumbo lako. Kuna mama anajuaga kwamba mifupa ya mwanae inakuwa hivi, inaongezeka hivi. Yeye anaendelea kula tu, mifupa inakuwa, inaongezeka, inafanya nini? Aikuzae mifupa ndani ya tumbo la mwanamke ni nani? Mwanamke hajui. Yaani wewe mwanamke una uwezo wa kuelewa ujumbe huu kuliko wanaume basi. Maana wanaume wabebagi mimba. Lakini wewe unashangaa mimba miezi mitatu, wewe unaona tu minne, unakuja kuzaa mtoto ana mifupa na kila kitu. Sasa Sulemani anasema kama usivyojua kazi ya hiyo mifupa inakuwaje, ndivyo ilivyo kazi ya huyu Mungu ninayemtumikia. Yeye ana uwezo wa kufanya kazi nje ya akili yako. Kwa lugha nyingine, Sulemani anataka kutuambia hivi, Katika masuala ya Mungu tusizitegemea akili zetu sana na kuchunguza chunguza, anafanya hivi anafanya. Sisi tumwamini yeye. Hapa atafanyaje? Hapa anajua yeye. Nitavukaje katika eneo hili? Anajua yeye. Nitashindaje tatizo hili? Yeye anajua yeye. Usipoteze muda kuchunguza chunguza. Unajua hapa imepanda imeshuka, atapona hivi. Ha! Yeye atanyoshaje mifupa ya mlemavu? Anajua yeye. Bila karama ya imani unaogopa kuweka mikono yako kwa kipofu, sababu najua asipopona watu watanidharau. Ni kazi yako kuponya kipofu? Ni kazi yako kuweka ujauzito ndani ya mwanamke? Sio kazi yako, sio kazi yako. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Wakati nilipoambia vijana wangu wasiobeba mimba na wake zao waje tuonane nao, nimekuja kupata majibu mengine ya ajabu sana kutoka kwa madaktari. Akili za kibinadamu zinafika mwisho. Yaani hawezi kuzaa tena kwa akili za nani? Na maelezo waliyowapa hawezi. Hawezi. Na huyo kijana akanyong'onyea kabisa. Wakaniletea yale majibu nikayasoma. Nikamkumbuka Meshaki. Meshaki unajua na yeye alipewaga majibu ya namna hiyo wapi? Hospitali. Akaambiwa mbegu zake ni hafifu, hazina uwezo wa kuishi. Unaona? Wanasema hazina uwezo wa kuishi hata dakika 5, zinakuwa zimesha kufa. Ndio sababu miaka 5 yote ni mwisho kweli. Akili ya wanadamu imefika hapo. Tukamwambia Meshaki, sasa kwa sababu akili ya wanadamu, muamini Mungu, pokea zawadi hii ya imani, karama hii ya imani. We achana na hayo mawazo ya wanadamu, njoo kwa Mungu asiyeshindwa. Utazaaje watoto? Mungu anajua. Sema amina kubwa sana. Nikamuuliza unaamini? Akasema naamini. Tukabandika mikono. Tena maombi sio ya nguvu. Ile maombi kuombea mtu mpaka unatikisa, umeingia na mwilini. Wewe bandika tu mkono, pokea, Mungu akutendee. Ondoa mkono wako. Sema amina. Kwa nini nitumie? Nakumbuka, mama, nakumbuka tulikuwa na mhubiri mmoja akianza kuombea watu mpaka ana watu nyuma wa kumsupport. Mnamkumbuka? Yani anatumia nguvu, akijiachia hivi majamaa mawili huku yameshikilia, maana maguvu ya ugali, hamna chochote. Kwa mtu anayejua Mungu na ukuu wake, anatamka tu kama Hezekia, msiogope hayo majeshi ya Senakeribu, kuna mkono wa mtu tukulu, lakini hapa yuko Mungu mkuu sana atakayepigana vita hii na kuimaliza yote. Amemaliza, sema amina. Mungu akiona kuna jitu linalomwamini hivyo, muujiza wa hilo jitu unatendeka saa hiyo hiyo. Natamani mtoke ndani ya nyumba ya Mungu, muujiza umeuvaa. Ha ha ha, haleluya. Mhubiri anasema Bwana, mwenye kuangalia upepo, hali ikoje, mazingira, hawezi kupanda. Hawezi kupanda. Kuna wakati niliwaambia watu hapa, sasa anzeni kupanda mbegu. Watu walipuuza. Waliopanda walivuna kuliko kawaida. Penda kusikia madhabahu ikitamka jambo, lishikilie pale. Ukitoka pale anza kulitenda kama lilivyo, utaona matokeo yake. Hii ni madhabahu, hatuko hapa kufanya mzaha. Sema amina kubwa sana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sema tena, ewe shetani, nimekuelewa fika. Unatumia vitisho, unatengeneza mazingira ya kunifanya niogope, kunifanya nitetemeke, lakini mchana wa leo kwa jina la Yesu namwamini Mungu mkuu aliyeziumba mbingu na nchi na mazingira yote, sintaogopa. Pointi namba 2, aliye na zawadi hii ya karama ya imani, kwenye mabano, aliye na uwezo huu wa kiungu ambao unamwezesha kuamini bila kuzuiliwa na sababu nyingine zozote za kibinadamu, unamfanya aliamini neno la Mungu na neno la Mungu kuwa ndio sauti ya mwisho katika maisha yake. Mtu huyu anakuwa na tabia zifuatazo. Anakuwa na tabia zifuatazo. Tabia ya kwanza ambayo itakuwa inawashangaza watu wengi, yeye anakuwa na tabia ya kutangaza mwisho bora katikati ya mambo mabaya anayoyapitia. Andika hivyo hivyo, nitakupa tafsiri. Yuko katikati ya mambo mabaya, yeye anatangaza mwisho bora, mpaka watu wanashangaa, hawamuelewi. Hebu msomaji utanisomea Ayubu ile sura ya 19. Ayubu sura ile ya 19. Ayubu sura ile ya 19. Anzia ule mstari wa 23 mpaka ule wa 27.
Mstari wa 23. Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu.
Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Hebu soma tena, turudie nyuma yako. Anzia mstari wa 25.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine.
Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie wakati Ayubu ana hali mbaya. Umemshika mkono mwenzako kabisa. Ukisoma sura nzima hii, ni sura ambayo Ayubu ameshakimbiwa mpaka na mke wake, wafanyakazi nyumbani kwake, sauti yake hata akiwaita hawataki kumsikiliza, ananuka, ana majipu tangia utosi mpaka ana hali mbaya, marafiki zake wanamzomea, wanamsorolea. Sasa Ayubu anashangaza watu. Mwambie mwenzako, wakati Ayubu yuko katika hali mbaya, Anakabiliana na hali ya kutisha. Ukimwona kwa macho ya nje anatisha. Yuko kwenye mazingira ya ajabu. Lakini la ajabu hapa, Ayubu jambo hili anaiona kuwa ni nafasi yake nzuri. Sema ni nafasi yake nzuri sana iliyowashangaza wengi. Maana Ayubu anatangaza mwisho mwema na bora wakati watu wanashangaa. Haya ni maneno yanatisha, maneno yanaogopesha. Sema amina kubwa sana. Yaani majitu yaliyo na zawadi ya karama ya imani yanatangaza mwisho bora katikati ya mambo mabaya anayokabiliana nayo. Hii nimependa sana. Nitakupa mifano ya watu wengi tu, lakini Biblia yangu inaniambia hivi katika Isaya ile sura ya 49. Yaani unabeba tabia ya Mungu kabisa. Isaya sura ile ya 49 mstari wa 9 na wa 10, uandike ule mstari wa 9 na wa 10. Ili tuende vizuri tuanzie ule mstari wa 8. Soma nyuma yangu, sema Bwana anasema hivi: wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuiinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa, kuambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza, jiosheni. Watajirisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Mstari wa 10 sema, hawataona njaa wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia. Naam, karibu na chemichemi za maji atawaongoza. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu niongeze mstari wa 11. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Sema amina kubwa sana. Yaani Mungu ana tabia ya kutangaza mambo ya mwisho utakavyokuwa wewe, anayasema leo. Anawaambia wana wa Yuda hapa jinsi watakavyokuwa miaka ya mbele iliyo, anaisema leo. Kwa hiyo jitu lililo na zawadi ya karama ya imani, moja ya tabia yake ni kutangaza mwisho bora katikati ya mambo mabaya, mambo yanayotisha wengine, mambo yanayoogopesha. Yeye hayo mambo akiyaona anajua hii ndiyo fursa ya yeye sasa kusimama na kutangaza mwisho bora kuliko hiyo hali iliyopo hiyo. Naona hapo hamjaelewa, nikupe maandiko ili twende vizuri. Twende kitabu Cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 6. Wafalme wa Pili ile sura ya 6. Utasoma mistari mingi kidogo. Utaanzia mstari wa 24. Msomaji wangu anzie mstari wa 24. Ndio sababu nimesema mistari mingi kidogo mpaka wa 33. Alafu tuangalie sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili.
Mstari wa 24. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwilini mwake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni huyu aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena? Elisha
Twende pamoja, eh?
akasema,
Elisha akasema,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
kesho panapo saa hii
kesho panapo saa hii
kipimo cha unga mzuri
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake
mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema,
akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama,
tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
je, jambo hili lingewezekana? Elisha akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho
Elisha akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hutakula.
yako, lakini hutakula.
Sema amina kubwa sana. Watu wanakula mpaka mavi ya njiwa. Si ni hali mbaya sana? Njaa imeingia katika nchi, watu wanakula mpaka watoto wao. Hali inakuwa mbaya kiasi mfalme anaamua kurarua mpaka mavazi yake, anatembea juu ya ukuta mpaka anashangaza watu. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Na mfalme alikuwa anajua ya kwamba katika nchi yake yuko mtu mmoja anayeitwa Elisha, ana karama, ana zawadi ya Mungu wake aliye na uwezo wa kubadilisha zile hali wanazozipitia. Kwa nini amenyamaza? Huyu hafai kuishi. Kwa akajipanga kwenda kuhakikisha anamuua nani? Hafai. Elisha akapata ufunuo, akaelewa.
Na wakati wengine wanakula mavi ya njiwa, Elisha na wazee wa nyumbani mwake wanatafuna vitu vipochopocho. Hebu tikiza kichwa namna hii. Mbie mwenzako, aliye na karama ya imani, aliye na zawadi hii, wakati watu wanakula mavi ya njiwa, yeye atatafuna na kusaza. Sema amina jamani. Sema amina jamani. Waliosalia watakaodumu katika dunia hii kwa raha, wakati watu hawana raha kabisa, ni majitu yaliyo na karama ya imani. Dunia inatisha hii. Dunia inaogopesha hii, ina vitisho vyake. Vitisho. Na nataka nikwambie ukweli uliopo. Ukiishi kwa kubajeti mshahara wako mpaka senti ya mwisho, unaishi maisha magumu sana. Na ndicho kinachotesa watu. Umeokoka lakini unaishi kwa bajeti mpaka ya shilingi 2, kiasi huna hata ya kumsaidia muhitaji. Haitoshi. Unapangilia mshahara wako wa 400,000, utalipa kodi, utatoa zaka, utatoa sadaka. Haya, unaanza kupanga mkate asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo utajikuta huwezi kupanga hata kula kuku mara mbili kwa wiki. Hela utakuwa umemaliza. Kwa hiyo unapanga ule dagaa dagaa hapo. Weka na mchicha fungu la shilingi 200. Unalipangilia hapo. Maziwa bei ni ghali, utakunywa chai ya rangi. Unaipangilia we. Tuko pamoja hapo? Haya, soda huwezi kunywa maana soda imepanda bei. Maji, watoto hata soda wanabaki kuzisikia tu kwa watu. Haya, ukija nguo ya kununua mpya ndo huwezi kabisa. Nitoe shilingi 30,000 kununua nguo. Tatafuta mtumba wa shilingi 1,500 na kiatu. We mwambie mwenzako we. Unajua tunaishi kwa kuteseka kwa kukosa karama ya nini? Sema amina kubwa sana. Sema tena amina kubwa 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 kubwa. Lakini mwambie aliye na karama ya imani katikati ya mambo mabaya anatamka mema. Katikati ya uchumi usioenda, yeye anajua ninaye mkuu wa uchumi ambaye fedha na dhahabu ni za kwake, anaishi kwa imani. Sikukatazi kubudget, lakini hebu weka karama ya imani. Leo na watoto wangu tutakula kuku, ya kesho itajulikana yenyewe. Unanunua kuku, mnakula kwa sababu mmemwamini Mungu kwa raha mstarehe. Unashangaa jioni mtu anakutumia kahela kwenye simu yako, si ndio Masesa? Ukiishi kwa bajeti ya ofisini, sasa hivi si una ofisi, utayaweza haya maisha ya Arusha? Hutayaweza. Nakwambia kabisa, yatakuwa magumu. Utafikiria ngoja nifunge safari niende nikapate maisha nyumbani kwetu Unyamwezini huko. Ukishindwa maisha hapo, sidhani utayaweza Unyamwezini. Asikudanganye mtu. Na nielewa ndugu zangu, yaani shetani atakaye kushinda hapa ukaondoka sababu amekushinda, kule kule unako kwenda na kufuatilia kule ndo unakuta amekaza nati kabisa. Mwambie mwenzako, we, katikati ya mambo mabaya yasiyoenda, uwe na zawadi ya karama ya imani. Yaani Mungu hawezi kuonekana kwetu sisi na matendo yake makubwa kama hatuna zawadi ya karama ya imani.
Yaani wakati mambo ni magumu leo, Shadraka, Meshaki na Abednego unateketea kwenye moto. Pale ndipo Shadraka anasema Mungu wangu ninayemtumikia aweza kabisa kunitoa katika moto huu. Yana tamani karama hii ikuingie tu. Sema amina kubwa sana. Piga kelele, sema Bwana ni wa ajabu sana. Mwambie mwenzako tena, Bwana ni wa ajabu sana. Katikati ya mambo mabaya yaliyoshindikana, wewe taja ukuu wa Mungu, taja uwezo wa Mungu. Na Mungu unapomtaja katikati ya yale ambayo akili za wanadamu zimekoma, Mungu anajisikia fahari kuinuka na kutenda jambo ili ajulikane kwamba yeye ndiye Mungu mwenye uwezo. Mungu wetu haonekani kwenye mambo tu ya kawaida ambayo hata walevi wanaweza kuyafanya, hata watu wa kawaida wasio na imani wanaweza. Mungu haonekani. Mungu anataka asimame katikati ya mambo yasiyowezekana. Wanaojivunia akili zao wamegota, wanaojivunia vifedha vyao wamekwama. Ndipo jitu lililo na karama, lililo na zawadi ya imani, karama ya imani, linasimama linasema, hili kwa jina la Yesu linawezekana. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Wakati unaandika hiyo, sema watu walio na karama ya imani, tabia yao ya pili. Sema tabia yao ya pili, wanataja kwa vinywa vyao mambo yasiyoonekana kwa macho haya ya nyama, kana kwamba tayari wanayaona. Hiyo ni tabia ya pili. Tabia ya pili, wanataja kwa vinywa vyao mambo yasiyoonekana au mambo yasiyokuwepo au yasiyoonekana kwa macho yao haya ya nyama, wao wanayataja kama mambo yaliyopo. Na kabla hatujasoma, maana nataka nikimbie hapa, mwambie mwenzako, daima hawaogopi kutaja kwa vinywa vyao mambo yasiyoonekana katika mwili au yasiyojulikana kwa akili za kibinadamu. Sawa eh? Sawa eh? Na katika maisha haya mimi nimegundua ya kwamba adui mkubwa wa imani yangu ni mazingira ambayo adui anayeweka mbele yangu kila inapoitwa leo, pamoja na macho yangu haya ya nyama. Haya nimegundua ndiyo mazingira hatari na ndiye adui mkubwa sana katika maisha yangu ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Sasa tusome Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Nyuma yake tu hapo kidogo. Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Kama umefika msomaji, nisomee ili tuokoe muda. Soma kuanzia mstari wa 11.
Mstari wa 11, neno la Mungu linasema, ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia akamwite. Na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Elisha akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Huyu mwanamke aliposema mume wake ni mzee, mume wake alikuwa kwa kweli hana uwezo wa kuzaa, hana nguvu za kiume, na amekaa naye muda wote. Unaona, akaridhika tu, maana uwezo huo hana. Sasa afanye nini? Matabibu wameshughulika, haiwezekani. No way. Kwa ameridhika tu kuishi. Unaona, hakuwa mzee wa mvi. Biblia imemfunikia sana huyu baba. Mume wangu ni mzee, ataoa mtu tajiri na pesa. Hakipo hapo. Wewe soma vizuri sura hii. Na yule mama sasa alimstai mume wake, hawezi kusema mbele za watu mume wangu hana lolote, angeonekana akili hazimtoshi. Akamwambia tu mume wangu ni mzee. Elisha sasa ni mtu wa Mungu, anajua hayo mazingira yatakutisha wewe mama, lakini sio kwangu mimi Elisha. Nakwambia sasa majira kama haya mwakani utakumbatia mwana wa kiume. Mama akashtuka, akasema usiniambie uongo mimi. Mimi siko tayari kwenda kutafuta wanaume pembeni huko ili nizae, maana mume wangu namjua. Elisha hakuhojiana naye tena. Moja ya sifa aliyokuwa nayo Elisha, Elisha alikuwa akisema jambo, ukibisha utahangaika bure. Elisha amesema, amemaliza. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Ukisoma ile sura ya 5, ile sura ya 5, ule mstari wa 10, soma na ule mstari wa 10.
Wa 10, neno la Mungu linasema, naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Endelea.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpar, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Endelea.
Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Endelea.
Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mwote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha Elisha apokee, lakini akakataa.
Sema amina kubwa sana. Sema jitu likiwa na zawadi hii ya karama ya imani. Sema amina kubwa sana. Elisha kwa sababu alikuwa na karama hii, ndugu yangu, akikwambia nenda kajioshe, wewe usibishane na hilo neno. Nenda katekeleze kama lile neno alilolisema nani? Elisha. Usijaribu kutumia akili. Unajua kinachotuponza bila kuwa na karama hii ya imani, neno la Mungu tunataka tulijadili, tuojiane nalo, tuone hili kweli linawezekana, tutumie na viakili akili vyetu na visayansi sayansi vyetu mbele ya neno la Mungu.
Ni final. Sayansi haiwezi kufanya chochote juu ya neno la Mungu. Utajiri hauwezi kufanya chochote juu ya neno la Mungu. Linafuatwa kama lilivyo. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Likitamkwa juu yako ni Mungu ametamka juu yako. Sasa ukipata zawadi hii ya karama ya imani, nimesema basi wewe unaona unakuwa na neema hii ya kutamka kwa kinywa chako mambo yasiyoonekana kwa macho haya ya nyama, mambo ambayo kibinadamu hayawezekani. Wewe unatamka, unatamka. Unayo mambo yamesimama mbele yako hivi kama mlima. Kumbe Yesu akafundisha akasema katika Marko ile sura ya 11, Marko ile sura ya 11 mstari wa 22 mpaka wa 24. 11 20 na tuanzie 23 mpaka 24, hiyo mistari mitatu. Soma mstari wa 22.
22. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Jioni ya leo ukipokea zawadi hii ya karama ya imani, utatamka na mambo yatatukia. Yaani utatamka mambo ya kesho na kesho kutwa na mpaka Januari mwaka kesho. Wewe utayatamkia mambo leo, utashangaa yanatokea, yanakuwa ya kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Elisha alikuwa na tabia hii ya kutamka bila kuangalia mazingira, bila kuangalia kitu gani, vitisho vilivyo mbele yake. Kuna vitisho vya ibilisi vinatisha sasa hivi. Ametengeneza mazingira ya kutuogopesha. Kwa lugha nyingine nikwambie, ukikosa zawadi hii ya karama ya imani, safari yako ya wokovu ni ngumu, ngumu, ngumu sana. Maana kuamini, kuna imani ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi ili usamehewe dhambi, hiyo kila mmoja anaweza. Sawa eh? Lakini kupewa karama ya imani ni kitu very special. Unapata kitu maalum kitakachokutofautisha na Wakristo wenzako wa kawaida, kitakachokutofautisha na waimbaji wenzako wa kawaida. Wewe unakuwa na kitu cha ziada, unajenga tabia ya kutamka katikati ya mambo ambayo waimbaji wenzako, walokole wenzako, wewe unatamka tofauti na wao. Wanabaki wanakushangaa, wanaona unapeta tu namna hiyo, unapeta tu namna hiyo, unapeta tu namna hiyo, peta tu namna hiyo. Ndivyo maisha aliyokuwa anaishi Elisha. Nikaitamani sana roho aliyoipokea Elisha. Roho hii inapokelewa eti unaitamani, unaipokea. Maana kama Elisha aliipokea kwa Eliya, aliitamani akaipokea. Kumbe ukimdai Mungu, nataka zawadi hii, Mungu akaona unatamani uishi kama Elisha, anakupa. Yaani maisha ya wokovu hivi ulivyo ni chaguo lako. Unaishi sawa sawa na imani yako. Unakula sawa sawa na imani yako.
Unavaa sawa sawa na imani yako. Huwezi kwenda nje ya kile unachokiamini. Ha? Unataka mabadiliko? Na kuuliza, unataka mabadiliko? Unataka Bwana aonekane? Sema, natamani nipate karama ya imani. Rudia tena, natamani nipate karama ya imani. Haleluya, haleluya. Sema, natamani niwe na matarajio yangu ya hakika leo kwa mambo ninayoyataka miaka ijayo mbele. Hiyo sauti sijasikia. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo ninayo yatarajia. Unatarajia nini? Sasa yale unayotarajia miaka 5 ijayo, yatake leo, yatamkie leo, yazungumze leo. Sijasikia vizuri. Yaani unatarajia kujenga nyumba, unatarajia kununua gari, vijana wanatarajia kuoa mke mzuri, binti unatarajia kuolewa na kijana mzuri, mama unatarajia watoto na kadhalika. Yale unayotarajia mwaka kesho, sasa yatamke leo, yazungumze leo, yaseme kwa kinywa chako leo bila woga. Daudi anaambia huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani hata yatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Sasa watu wanashangaa, katoto kadogo kanawezaje kutamba mbele ya jitu refu? Halafu kanamwambia mfalme Sauli, mimi mwenyewe nitakwenda kupigana na huyu Mfilisti asiyetahiriwa na nitamuua. Hajamuua, lakini anatamka kumuua Goliati mbele ya Sauli. Unaona ilivyo tofauti, eh? Yaani unanielewa lakini haleluya. Ile kauli ilimshangaza hata Sauli. Ambia mimi nishamuua simba, nishamuua hata dubu. Huyu Mfilisti anaye tamba tamba huyu ni nani mbele ya huyu Mungu niliye naye, Mungu wa Israeli? Nani huyu? Huyu atakuwa nitamuua kwa ndege kama ninavyoua ndege. Anaanza kutamka, sema amina. Yale matamko ya jitu lililo na zawadi ya imani yanamfanya Mungu ainuke, aingilie kati. Sio Daudi aliyemuua Goliati. Yale matamko yake, nimekwambia tabia ya mtu wa karama hii ya imani ya pili, ana tabia ya kutamka vitu, uwezo wa kiungu katika kinywa chake. Leo mambo ambayo aliyatarajia yamtokee miaka 5-6 ijayo. Kwa lugha nyingine nimesema namba 3 iliyo bora zaidi, mtu aliye na zawadi hii ya karama ya imani anapewa uwezo wa kimungu wa kufahamu wazi kwamba kila ahadi ambayo Mungu ameahidi katika neno lake lazima aitimize. Lakini pia anakuwa na uwezo wa kufahamu ya kwamba kila jaribu linaloinuka mbele yake Mungu hajabadilika, na kwamba jaribu hilo lina mlango wa kutokea hata kama linatisha leo. Summarize wewe, mimi nimeandika kirefu hapa. Lakini jitu lililo na karama ya imani linajua jaribu hili ambalo limesimama mbele yangu lina mlango wako wa kutokea, wala halitadumu. Kwa hiyo kwa sababu ana uhakika wa jambo lile, haogopi, hatetemeki. Ya. Muda wangu nakimbia, hebu nisomee Wakorintho wa kwanza au mstari, ngoja ni usome tu mimi mwenyewe, ni mstari mmoja. Korinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 13. Watu wengine hamwandiki, mnaniangalia tunawashangaa, lakini nawaambia mambo ya muhimu yatakayowafaa. Haleluya. Yaani sema mtu aliye na zawadi hii ya karama ya imani Anaelewa ya kwamba jaribu analolipata leo ni kawaida tu. Kama mwanadamu lazima apate jaribu, unaona, ila anajua ya kwamba katika jaribu hilo Mungu ni mwaminifu, hawezi kumwacha ajaribiwe kupita uwezo wake alionao. Lakini anajua pia kwamba pamoja na jaribu analolipitia uko mlango wa yeye kutoka. Sasa mstari unasema hivi, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata niacha nijaribiwe kupita ninavyoweza. Lakini pamoja na lile jaribu Mungu atafanya na mlango wa kutokea ili mimi niweze kustahimili. Unajua haya ni maneno ya kujidai sana. Sema amina kubwa sana. Najua una majaribu hapo, una mambo unayapitia. Hebu jidai basi nione kama unanielewa, tunakwenda pamoja. Simama angalau jidai mbele za Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Sema, ninalo jaribu mbele yangu, na jaribu hili maadamu mimi ni mwanadamu, ni kawaida nijaribiwe, maana bado niko katika huu mwili. Lakini ninalojua hili jaribu haliwezi kuzidi imani yangu ambayo ninayo, wala haliwezi kuzidi Mungu wangu ambaye nimemkiri yeye. Kwenye jaribu hili uko mlango, lazima nitatoka. Sitakaa kwenye jaribu hili mwaka huu mpaka uishe, mwaka kesho mpaka uishe. Never, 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 never. Sema hapana, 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 hapana. Sema hapana, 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 hapana. Uko mlango Bwana, uko mlango Bwana. Wangapi wanaamini uko mlango? Haleluya, haleluya, haleluya. Hey. Unajaribu la kupanga nyumba, unakerwa na mke wako, mtu anakuja, mtu tu ana kajumba kake, basi akija anakusorolea we, inabidi unyamaze kimya. Na wewe ukiinua mdomo anakuambia hama kwenye nyumba yangu. Lugha zisizo na star tunazivumilia tu. Lakini kuna lugha mtu hatakiwi kusema nikiwa mbele ya mke wangu na watoto. Mimi ndio, yani mbele ya mke wangu mimi ndo naonekana ndo mwenye kauli. Lakini wewe na nyumba yako tu unakuja unanifokea. Unanifokea. Wewe ni bosi tu maadamu katika ajira wewe uko juu. Nikifika tu wewe unanikemea hata mbele za wafanyakazi wenzangu. Hebu sema mbaya. Lakini jitu lililo na karama ya imani tasema okay, unanifokea kwa sababu niko chini yako ili jaribu nataka liondoke. Miaka miwili mitatu hutanifokea tena. Miaka miwili mitatu hutanikemea juu ya nyumba yako tena. Yani unatamka ndani ya moyo wako, una uwezo wa kutamka vitu mpaka uwe mwenyewe, mpaka anabaki anajiuliza huyu anajivunia nini? Mke wangu akashuhudia alipomalizia ujumbe wa Jumapili, akasimama akawaambia wale ndugu zangu, watoto wangu watasomeshwa na nani? Wangapi walisikia ile sauti aliyoisema Jumapili?
Nataka unielewe jinsi ujumbe wa Jumapili tulivyokwenda kwa pamoja. Akasema watoto wangu watasomeshwa na Bwana, hawawezi kuja kuwa mzigo kwenu. Anasema kwa kujiamini, kwa ujasiri. Sema amina kubwa sana. Akaonekana kama ananena pumba, lakini amesema kutoka ndani ya moyo. Kwa nini? Anamfahamu Mungu anayemtumikia. Na Mungu alipoona zile kauli, Mungu akaamua kusomesha watoto wetu. Sema amina. Sema amina. Piga kelele, sema amina kubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Oh, we muda wangu umeisha jamani, sijui nifanyeje, lakini nataka nimalizie hii pointi ya 4. Kaa kidogo. Kaa kidogo, kaa kidogo. Nikasema adui shetani hawezi kumpiga mtu wa Mungu akamuweza, isipokuwa kwanza lazima mletee vitisho. Hofu ndiyo inayofungua mlango kwa adui kukushambulia vibaya na kukushinda. Hofu kutoka kwa adui, lengo lake kubwa ni kukufanya mwana wa Mungu upoteze kabisa ile nguvu ya kumwamini Mungu. Unapoteza mwelekeo, unashindwa kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kukutetea hata katika hilo unalolipitia. Hofu inakufanya uondoke hata kama ulikuwa unatembea juu ya maji kama Petro. Macho yako ya nyama ni adui mkubwa sana wa kuishi kwa imani. Na kazi ya hofu, unaona, kubwa sana ni kutanguliza vitisho. Na vitisho, ndugu yangu, ndivyo ambavyo vinazalisha hali za watu wengi kukata tamaa katika safari hii ya wokovu. Nimeandika maneno mengi. Hofu inapelekea mtu anakata tamaa ya kuishi kwenye ndoa yake. Hofu inapelekea mtu anakata tamaa ya kufanya biashara yake. Hofu. Ndio sababu pointi namba 4 nimesema mtu aliye na zawadi hii ya karama ya imani, yeye anapewa uwezo na Mungu, unaona, wa kuishi maisha yasiyo ya kusitasita. Andika hiyo pointi namba 4. Kipata zawadi ya karama ya imani, utaishi maisha yasiyo ya kusitasita. Na kusitasita ni ile hali ya kuishi ukiwa katikati ya mawazo mawili. Ndio maana ya kusitasita. Unaishi bila msimamo unaoeleweka. Kusitasita ni kulegeza msimamo, ni kupunguza juhudi uliyokuwa nayo huko nyuma. Au wakati mwingine kusitasita ni ile hali ya mtu kutupilia mbali mwelekeo au msimamo wake wa kwanza kuhusu Mungu na ahadi zake, kutokana na mazingira anayokabiliana nayo. Eliya alilikemea sana jambo hili. Andika tu, muda wetu umeisha. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 21. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na mstari wa 21.
Sema, naye Eliya akakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Wale watu hawakumjibu neno. Yani wanafika mahala sasa mtu anatembea ni vuguvugu, hajulikani, hajulikani, hajulikani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17, Mwanzo sura ile ya 17, sikiliza maneno haya. Mwanzo sura ile ya 17. Tusome hii mistari mitatu inayoshangaza sana. Anasema Mungu akamwambia Ibrahim, soma nyuma yangu. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. 17 nasema, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Unaona maneno yale? Yaani kuna mazingira yanatengenezwa, unafika mahala uko katikati, hata Mungu akisema una maswali yasiyoishi. Yaani napotaka kuwind up, kumalizia ujumbe wangu, maandiko mengine wewe yaandike, utasoma nyumbani. Waibrania 10:38 mpaka 39, ongezea hapo, na Yakobo 1 mstari wa 6 mpaka wa 8. Mungu anamwijia Ibrahimu. Ibrahimu ujue alishakuwa na imani, ameambia toka nenda kule utakako kwenda, alitoka. Sawa eh? Si amekuwa na imani kama ambavyo umeokoka wewe. Acha dhambi, acha dini yako, katoka kwenye dini yako kaja hapo kwenye ulokole. Umetoka, si ndio jamani eh? Dini zetu ni tamu, ni nzuri, tulizipenda. Lakini tuliposikia maneno tukajua kumbe kuna mahala tulikuwa tumepotea. Tukatoka kama Ibrahim alivyotoka, sawa eh? Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Unapokuja hapa lazima izaliwe ndani yako karama ya imani, zawadi ya sio kutoka tu kakaa, utakuja kuanzisha dini nyingine hapa. Ukitoka lazima ukija hapa kuzaliwe kitu kingine ndani yako. Sasa Bwana anamwambia Ibrahimu, ulipokuwa kule na nini na nini, sasa mpaka ulishadanganywa, mke wako akakudanganya kwa miaka 25 hii, ni kweli ulitoka, lakini hapa katikati umeyumba yumba sana mpaka umeshamzaa Ishmaeli. Na kwambia hivi, utazaa sasa na Sara. Tena kwambia kuanzia leo ukitoka hapo usiende kumuita mkeo Sarai, muite Sara. Maanake anayezaa Sarai ni tasa. Na geuza lile jina, hutamuita tena Sarai, utamuita Sara. Na wewe nimeshakwambia hutaitwa tena Abraham, utaitwa la kwake. Alilikubali, na alipomuita Ibrahimu akaitika, lakini kubadilisha jina la mke wake awe Sara ana mashaka, anataka aendelee kuitwa nani? Akamwambia hapana, Alafu akaanguka chini akacheka. Kuna lugha nayo izungumza hapa, kuna wengine utatoka hapa kwa kicheko, hujaelewa ninachosema, lakini nakwambia pokea karama ya imani. Pokea zawadi hii, itabadilisha historia ya maisha yako. Sema amina kubwa sana. Hutaishi kwa kusitasita. Maisha ya kusitasita yameshindwa kutupambanua tuliookoka kweli na watu wa dunia. Dunia ikipiga kelele hivi unakuta na sisi tuko huko. Dunia ikienda hivi na sisi tuko huko. Dunia ikiona lazima ili nijenge lazima nile rushwa, na sisi tuliookoka tuko kwenye rushwa. Hakuna tofauti. Lakini jitu la Mungu lililo na Mungu aliye hai likapokea karama hii ya imani litaishi maisha ya kutosita sita. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Karama ya imani. Hebu sema karama ya imani. Roho Mtakatifu anamgawia kila anayetaka, kila aliye na haja. Unajua mambo ya Mungu haya, moja ya kitu ambacho Mungu amenisaidia, mimi na hamu nayo. Nikikuta kuna kitu ambacho kilimsaidia fulani, na ndo kitu na, yani ninaposoma Biblia naambia Bwana, na mimi nataka unikumbuke kwenye zawadi hii. Taka zawadi hii ya karama ya imani. Kwa nini niishi maisha ya kusitasita? Kwa nini niogope kutamka mambo katikati ya vitisho? Kwa nini? Na nyinyi mmekuwa wanangu mlionizoea. Mimi katikati ya vitisho nikisikia mtu anasema vitisho, huyu amenichokoza. Anamwamsha Mungu wangu ninayemtumikia. Sema amina kubwa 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 sana. Sema amina tena kubwa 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 sana. Nasema mara ya mwisho, sema amina, amina kubwa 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 sana. Vitisho ni adui mkubwa sana. Hebu inamisha kichwa chako. Inamisha tu kichwa chako. Saa 12 hii nilidhani nitakuwa na muda leo, kumbe muda wangu umeliwa, kumbe muda wangu umeisha. Hey. Ya. Katika jina la Yesu. Hawa ni watoto wako Mungu, ambao umenituma nilete maneno haya kwao, nilete ujumbe huu muhimu na maalum sana kwao. Kuna vitisho mbele yao, kuna vitisho, kuna mazingira yametengenezwa mbele zao. Macho haya yanawaambia huwezi kutoka. Wanaishi kwa kujikamua kwa bajeti mpaka senti ya mwisho. Hata akipata 2,000 anakaa chini anaifanyia budget. Tunaishi, hakuna tofauti yetu sisi na wapagani. Ukanambia niwaambie watu hawa ya kwamba we ni Mungu, hupendezwi na maisha hayo tunayoishi. Unasema mtu anayekuamini wewe ataishi kwa imani. Ukiwa na maisha ya kusitasita unakosa kuwa na furaha naye. Hebu jioni ya leo umwangalie yule ambaye ameelewa maneno haya na ndani ya moyo wake kumeumbika hamu. Ana hamu, ana njaa ya zawadi hii. Na wewe utoae zawadi hii, unayegawa bila kuangalia sura ya mtu, siye na upendeleo. Ninachokupendea Yesu, huna upendeleo. Yeyote anayekuwa na hamu na wewe, anayekutafuta, anayetaka wewe, umeahidi kuonekana mbele zake, umeahidi kumpa. Ukasema hakuna mtu anayeweza kuja kwangu akaniomba samaki alafu mimi nikampa nyoka. Ukasema hakuna anayeweza kutaka mkate mimi nikampa jiwe. Unatazama wanaume na wanawake jioni ya leo, Nani ana kiu na zawadi hii ya imani? Oh. Elisha alikuwa ni miongoni mwa aliyekuwa na njaa. Akamwambia Eliya, naomba roho maradufu ulio nayo. Eliya akamwambia, utakaponiona utapewa. Aliomba akapewa. Kwa nini wewe usifungue kinywa chako ukaomba leo? Usitamani kuombewa tu. Wewe ndio unayejua mazingira unayoyapitia, ndio unayejua vitisho vilivyo mbele yako, ndio unayejua maumivu unayoyapitia. Kwa nini usiinue mikono yako na sauti yako ukamwambia Bwana, nimegundua karama ya imani inaombwa na wengi walioomba walipewa, nataka kupewa. Oh. Nataka nikwambie, sitakuita hapa mbele kamwe, lakini nataka Bwana akusaidie ukunjue sauti yako aisikie ibadani mchana wa leo. Useme mwenyewe. Rabo sakana monda bokasakai. Rabo sakana monda bokasakai. Rabo sakana monda bokanda iya bokosika. Rabo sakana monda iya bakasakai. Rabo sakana monda iya bokosika. Ho. Ho. Ho rabakana mokai. Ho rabokasakana monda bokasakai. Pazie Bwana umdai karama hii ya imani. Pazie Bwana umdai karama hii ya imani. Mwambie Bwana, nipe karama ya imani, maana mbele yangu kuna vitisho vingi na mazingira yanayoniogopesha, lakini nimeona walio na karama ya imani tabia yao ni kutamka mambo bora katikati ya dhiki. Ayubu alipokuwa kwenye mateso makubwa, kwa kuwa alikuwa na karama ya imani, Ayubu anatamka mambo makubwa. Nataka niondoke kwenye kuangalia mawingu, maana sitapanda. Angaliaye mawingu hatapanda kabisa, wala hatavuna. Nataka macho yangu haya yasinipoteze, lakini nataka nikuangalie wewe Mungu mkuu, kama alivyokuona Musa, kama Hezekia alivyokuona Mungu mkuu, akawatia moyo ndugu zake na kuambia, hayo walio nayo wanadamu sisi hayatubabaishi. Aliye na Mungu aliye hai, yeye hataangalia magari, yeye atajua Mungu mkuu ana uwezo. Mpazie basi Mungu wako sauti, maadamu umesimama kwa miguu yako wewe mwenyewe. Mwambie Bwana, natamani macho yangu yasibabaishwe na vitu vinavyoonekana kwa macho. Najivua kujiangalia kama nilivyozaliwa na wazazi na ukoo ninaotoka. Bwana alimwambia Gideon, usiangalie umezaliwa wangapi na unatoka ukoo gani. Mimi ni Mungu naye kuita shujaa. Mungu alimtamkia Gideon kuwa ni shujaa wakati hata hajaenda kupigana vita. Wanaume, tamkeni, pokeeni hii karama ya imani.
Karama hii ndiyo inayotuvusha. Karama hii ndiyo inayoweka mlango wa kutokea. Tamka ushindi katikati ya vita unavyopigana. Tamka kuinuka katikati ya hali tete uliyo nayo kwa macho ya kawaida. Oh, we Mungu. Neno lako Bwana lisianguke chini jioni ya leo. Lizalishe kitu kipya. Lizalishe uwezo usiotegemea akili zetu za kawaida. Lizalishe imani isiyoyumba. Hoe. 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 Mwamini Mungu bila kuzuiliwa na yale ambayo ni ya kibinadamu, akili zako.